Faida tuliyopata pia katika aya hizi, yutlaqu al-jadd ismu al-ab, baba wakati mwingine pia babu wakati mwingine huitwa baba, babu huitwa baba. Anasema al-Imam al-Qasim Jamaluddin, ustudilla bil aya ala anna al-jadda yutlaqu alayhi ismu al-ab, pametolewa dalili kwenye aya au pametolewa dalili kwa aya hii kwamba babu huitwa kwa jina la baba. Kwa hiyo sema fayadullu anna man nasaba rajulan ila jaddi, kwa hiyo inafahamisha kwamba mtu yoyote atakayemnasibisha mwenzake mtu mwingine kwa babu yake, waqala yabna fulan, akamwita ewe mtoto wa fulani, akamtajia jina la babu yake, babu yake aliyemzaa baba yake, au babu aliyemzaa babu yake. Akisema hivyo, innahu la yakunu qadhifa, hawi amemtukana, kwa sababu kumnasibisha mtu mwingine, mtu na baba mwingine ni qadhf, ni matusi. Ndio maana Qur'ani ikaja ud'uuhum liabaihim, waiteni watu, wanasibisheni watu na baba zao. Usimnasibishe na mjomba wake, wala usimnasibishe na ammi yake, wala si na kaka yake, muite na mnasibishe kwa baba yake. Sasa itafaa kumnasibisha kwa baba yake aliyemzaa mzazi, au baba aliyemzaa baba, au baba aliyemzaa babu. Ukimnasibisha na hao utakuwa umenasibisha mahali pasawa, nasaba yake itakuwa ni sawa na wala hujatukana. Kinyume cha hivyo utakuwa umemtusi mtu yule kwa kumnasibisha na baba asiye wake. Ndio maana ikasemwa wayutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba, ili Allah subhanahu wa ta'ala azitimize neema zake juu yako na juu ya familia ya Yaqub, kama atammaha ala abawaika min qabl, kama alivyozitimiza neema hizo kwa baba zako waliokuwa kabla. Baba zako kina nani? Ibrahima wa Ishaq. Ibrahim, Ishaq ni babu yake Yusuf aliyemzalia baba. Yeye ni Yusuf ibn Yaquba ibn Ishaq, na Ibrahim ni babu aliyemzalia babu. Waswahili wasema baba mkuu, babu aliyemzalia baba, aliyemzalia babu. Kwa hiyo hawa wawili abawaika ni baba zako hawa. Sheria inafaa kumnasibisha mtu na baba yake, kumnasibisha na baba, babu aliyemzalia baba na kuendelea juu, na kuendelea juu inafaa. Ama mtu kujinasibu na mtu mwingine asiyekuwa baba yake ni laana, na Mtume swalla salam amelikemea hilo. Atakayejinasibisha kwa asiyekuwa baba yake au na kabila asiyokuwa lake na watu ambao sio wake, fa alayhi la'natullahi. Mtume swalla sallam atuambie haya. Sasa wewe uende huko watu wakujua, ujifanye kwamba mimi ni sharifu, nimezaliwa hivi ukoo wa Mtume, kwa sababu tu watu hawakujui ulikotoka, ni makosa. Pamoja na kwamba mtu akituthibitishia akituambia mimi ni familia fulani akajinasibu, sisi hatutii shaka juu ya hilo kama hilo limethibiti, na wala hatutamfanyia tani, hatutamtukana kwenye nasabu yake, kwa sababu ni jambo baya kabisa. Katika mambo mabaya ni at-ta'nu fil ansab. Lakini na wewe usijinasibu na watu wasio wako, ukajinasibu mpaka ikaonekana kwamba kumbe wewe sio kabila hii, wewe kabila fulani, mpaka wakakutoa nje ya kabila yako, namna unavyojinasibu, kwa sababu kabila yako huitaki. Pengine katika mji wenu au mahali ulipo wadharauliwa, kwa kabila ile huitaki, ukajitafuta tafuta unasaba mpaka ukatokea kwa watu wa kabila fulani. Wapo watu hao, wapo wengi watafuta utukufu, na utukufu hauko kwenye kabila wala kwenye nasab. Inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo mtu kujinasibu kwa babu yake, kwa babu wa babu yake na kuendelea ni sawa, na sio katika mlango wa qadhf kama Ilivyotuambia Qur'an, kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaq. Haya ameyataja Jamaluddin al-Qasimi katika Mahasin Tawil. Faida nyingine,